Pamoja na waamuzi ambao wanatoka mikoa tofauti. Nitakueleza kwa kina hapo baadaye. Mbeya City na jezi yao pale upande wa kushoto mwa runinga yako, wakati Kagera Sugar na jezi zao ya rangi nyeupe pale kulia. Naweza kumuona pale Abdallah Seseme, mmoja wa wachezaji tegemeo wa Kagera Sugar, wakati Mbeya City nao tumia nafasi hiyo wakiongozwa na nahodha Hassan Mwasapili, mlinzi wa kushoto, na wengine wakiwa wanafuatia kabla pambano hili kuanza ambalo linatarajia tayari kwa kuamua wapi ambapo tunaanzia, kaskazini kwenda kusini au kusini kwenda kaskazini, katika harakati za kutafuta alama tatu muhimu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu za picha ya kumbukumbu Oktoba 25, 24 kunradhi, haitajirudia. Wakati kabla pambano hili halijaanza, nikutajie kwa haraka haraka vikosi vya timu zote mbili. Kama unavyoweza kuona, tukianza na Mbeya City ambako mlinda lango ni Aaron Kalambo, kulia ni Baraka Mtafya, kushoto ni Hassan Mwasapile, katikati ni Ibrahimu Ndunguli na Samson Ndeleke. Viungo ni George Chota na Baraka Ngusa katikati. Pembeni ni Mohamed Musa na Peter Mapunda, wakati pale mbele yuko Frank Damas na Selemani Mangoma. Kwa upande wa Kagera Sugar, wao golini ni Benedict Tinoko. Walinzi wa kulia na kushoto ni Mwaita Gereza pamoja naye David Ruhende. Walinzi wa kati ni Hassan Isiaka na Erick Kyaruzi. Viungo wa kati Zawadi Mauya na Ali Ramadhan, wakati washambuliaji wa pembeni Geofrey Mwashiuya pamoja naye Yusuph Mhilu, wakati Frank Ikobero na Abdallah Seseme wao wanashambulia, ikizingatiwa kwamba Mwambusi na timu yake na msaidizi wake pale Kijuso wao wako katika hali ngumu, nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya matokeo ya timu zingine zilizocheza hapo jana. Tujue nani atakuwa katika hali nzuri. Mecky Metim, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kadhalika nahodha wa Taifa Stars, yuko pale. Mwamuzi Isia Kamwalile kutoka Dar es Salaam, mmoja wa waamuzi vijana kabisa, anaamuru sasa pambano hili ilianza katika uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Tuone zitazaa nini baada hizo dakika 90 kukamilika mwishoni mwa pambano hili. Ni Mbeya City au Kagera Sugar itakaweza kuondoka na alama tatu au kila moja itaondoka na alama moja? Hilo ni la kusubiri na kuona mwishoni mwa dakika 90. Wanagongeana vizuri kabisa, alikuwa anakimbilia Mohamed Musa lakini wameukosa sasa, inakuwa nafasi ya Kagera Sugar, anaingia kwa kasi kabisa, anakimbilia vizuri kabisa kwa sasa huyo ni Frank Kobero. Wanajipanga Kagera Sugar kutafuta goli. Weka mpira ule namna gani unatoka nje, inakuwa ni goal kick. Wagongeana vizuri Kagera Sugar, ilikuwa nafasi nzuri. Seseme yuko chini mchezaji wa Mbeya City. Kwa kiingia Kobela akajaribu kumwekea Seseme, akautuliza vizuri Seseme. Alipatwa na nini? Mpira ukapaa kabisa hivi. Ungefaa kwenye mchezo wa raga. Na filimbi zinakuwa ni nyingi. Tayari kumefanyika mabadiliko upande wa Kagera wa Mbeya City. Ameingia mchezaji jezi nambari 23 kuchukua nafasi ya Ibrahim Ndunguli ambaye hawezi kuendelea. Ameingia Filipo Oden. Mabadiliko ya kulazimika dakika ya 10 haya hiyo. Mbeya City ikiwa 0 Kagera Sugar 0. Nakimbiza ule mpira Mbeya City anajaribu kuingia sasa. Bado hajatoka, anajaribu kuweka tena huko. Goal kick. Hali ya Mbeya City katika msimamo wa ligi si ya kuridhisha, nafasi ya 18. Anaingia katika lango la timu sasa Frank Ikobela. Anapaisha mpira Frank Ikobela na alifanikiwa kuutuliza vizuri akiwa mbele ya mlinzi, yeye mwenyewe akawa amefanya. Wameamua kucheza ndefu Kagera Sugar.
Kona Abdallah Seseme weka wajuju kule, weka mpira ule! Kagera Sugar anapata goli la kuongoza. Kona ya Abdallah Seseme inatua kichwani mwanahodha Kyaruzi. Kona ya Abdallah Seseme, Kyaruzi anagonga kichwa na ufunika ule mpira chini. Walikuwa wapi walinzi? Na mlinda lango akitoka, kichwa kile kinajaa ndani ya kimia kuandika goli la kwanza kwa Kagera Sugar. Uwanja Sokoine Mbeya, nahodha Erick Kyaruzi anaiandikia Kagera Sugar goli la kuongoza. Mbeya City hali inakuwa ni ngumu. Alitoka nyuma kusaidia mashambulizi, ikawa ni sawa kabisa, juhudi zilizompeleka mbele zikazaa matunda. Gongeana vizuri kabisa Seseme, Ruhende, Mauya wanatangulizwa mbele kule sasa. Namna gani wanafikiri ameotea, anajaribu kusogea kule, weka mpira ule la pili. Muhilu, Yusuph Mhilu anaandika goli lake la pili katika mchezo huu wa leo na kuiweka timu yake kuwa mbele kwa magoli mawili dhidi ya Mbeya City. Walifikiri ameotea, uliwekwa mpira mrefu akasogea sogea, furaha katika benchi la timu ya Kagera Sugar, wako mbele 2-0. Ulitangulizwa ule mpira mrefu, wakawa amesimama, akachomoka mbio Yusuph Mhilu, akatembea tembea hivi, akamwangalia mlinda lango wa kulia, akaweka pembeni kushoto. Angalia walinzi wawili wanaangalia Samson Ndeleke na Philip Hodson, lakini haikusaidia kitu, mpira ukaingia ndani ya nyavu, wanalaumiana. Ruhende, Seseme, wekwa mrefu tena, umeamua kucheza ndefu ndefu, sijui amejua hawezi kukimbia. Mwashuya, Godfrey Mwashuya, Mwashuya anaamua kucheza naye sasa, yule Nikobela anaamua kuweka vizuri kabisa sasa kule katika lango la timu ya inazungushwa, bado hujatoka ule mpira, zungusha, weka 3-0. Ikobela Frank Ikobela anaandika goli la tatu. Ha! Mbeya City namna gani? Mbeya City namna gani? Goli la tatu, wanashangilia. Isaka Hassan nahodha, angalia kazi ile ilivyochomekwa vizuri kabisa pale na Ali Ramadhan. Ikobela akawa anang'ang'ana ng'ang'ana, anapiga chenga ndani ya 18, ndani ya sita unaweza ukasema anazungusha zungusha pale. Alikuwa anafanya nini Ndeleke? Amezungusha zungusha pale pamoja na mwenzake Baraka Ngusa, aka control mpira, mguu wake wa kulia akazunguka upande wa kushoto, weka mpira ndani. 3-0, Kagera Sugar 3, wenyeji Mbeya City 0. Yanafanyika mabadiliko upande wa Mbeya City, anatolewa mlinzi ambaye ameonekana kupwaya mno katika siku hii ya leo, Samson Mdeleke. Lakini nilimuona hata mchezo wa biashara alizungushwa zungushwa pale na Edwin. Sasa amebadilishwa. Siku ile alizungushwa wawili wa katikati wote, yule aliyeumia mwanzoni dakika ya 10 Ibrahim Ndunguli na Samson Mdeleke walizungushwa wakati akitafuta goli la pili biashara, mchezo wa mwishoni mwa wiki. Hii leo amezungushwa zungushwa tena. Hii maana yake nini? Tuseme Mbeya City ni kama haina walinzi wakati wanaofaa kucheza, sababu wanazungushwa zungushwa mno na kusababisha timu kuwa katika matatizo. Hayo anayajua vizuri zaidi Mwambusi, lakini sisi ambao tunaangalia, huo ndio unaweza kuwa msimamo au maoni. Umeingia mpira ndani ya nyavu, wakati naangalia angalia hapa kwamba nani ambaye ameingia, wanapata goli moja Mbeya City, wanafanikiwa kupata mpira uliopigwa kutoka mbali, unapata goli moja, 3-1 sasa. Ulipigwa mpira mrefu ukagongwa, akazungusha, akaweka ndani ya nyavu, 3-1. Na mwenyewe alifanikiwa kutuliza tuliza pale na kaweka mpira ndani ya nyavu. Ni Frank Damas.
Rudisha maridadi Ngusa Mangoma kuna mchezo mzuri japo wako nyuma. Nafasi nzuri sasa, kimbilia vizuri kwenye Damas, anazuia Kyaruzi vizuri, anakimbilia mlinda mlango, autoa nje, usiwe kona na uwe ni wa kurusha. Benedict Tinoko anakimbilia haraka haraka, anajaribu kucheza kabla Tinoko hajarudi langoni, harakati kutafuta goli la pili. Peter Mapunda ondoa maridadi kabisa. Mwaita Gereza wamechangamka kidogo Mbeya City sasa. Kuchangamka kutazama nini sasa? Anajaribu kuingia Mwasapili. Mwasapili weka mpira ule sasa. Cheza na nyaka maridadi Benedict Tinoko. Lazima ujitahidi. Alicheza vizuri nahodha Erick Kyaruzi kumzuia Damas asichungulie lango na kuandika goli la pili kwa Mbeya City. Tinoko, Mwasapili itoa pasi kwa Adui. Anasogea kule sasa Muhiru. Muhiru jaribu kuingia kule ndani. Mbeya City wanapaswa kuhapunda, umechezewa madhambi wakati ukichukua mpira kutoka kwa Mwasapili. Kimbia Mohamed Musa. Mohamed Musa cheza naye Mwasapili. Weka mpira sasa katika eneo la hatari. Jaribu kugeuka kule sasa Damas. Nyaka maridadi goalkeeper Tinoko. Dakika mbili zimeongezwa kufidia fidia, muda ulikuwa ukipotea. Maridadi Mangoma. Kimbilia vizuri sasa kule Jochota. Kimbia katika lango la timu ya Mbeya City, cheza maridadi Tinoko. Mbeya City watafuta goli. Wanaonyesha dhamira ya kutafuta goli Mbeya City. Kwanza kupunguza deni walilonalo la magoli mawili ili wafikirie kusawazisha pengine kuwa 3-3, watafuta ushindi. Weka ile gonga kichwa. Naambiwa hapana. Mecheza ndivyo sivyo. Peter Mapunda anazunguka kulia kushoto. Kama sio umahiri wa mlinda lango Tinoko, basi hali ingeweza kuwa nyingine. Na elekea mapumziko ikiwa tayari imenyanyuliwa zile dakika za kufidia muda uliokuwa ukipotea potea uwanja Sokoine Mbeya. We Mohamed Musa amecheza kutokea kadi ya njano kwa Mohamed Musa, kadi ya pili ya njano kwa Mbeya City, wakiwa na mtaji wa magoli 3-1. Na mwamuzi Isa Kamwalile kutoka Dar es Salaam anasema dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja Sokoine Mbeya, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2019 2020. Na mwamuzi kijana, unaweza kuona hata uso wake. Naam, kipenga cha mwamuzi Isa Kamwalile kutoka Dar es Salaam kinaashiria kwamba kipindi cha pili kianze, kipindi cha lala salama kati ya Mbeya City wenyeji wa hapa Mbeya dhidi ya Kagera Sugar kutoka Kagera. Godfrey Mwashiuya, zamani Yanga, Mwashiuya anatafuta nini? Amegongwa, ambiwa madhambi yametendeka. Gongwa kawa anachechemea chechemea Godfrey Mwashiuya, alafu hakugusa mpira kabisa aliyecheza madhambi. Seseme anamwangalia mwenzake wakati wa huduma ya kwanza anaingia. Dada wako hapa, lakini wengine wameamua tu kuwa wanafanya mawasiliano sehemu zingine badala ya kufuatilia. Pengine kuna ujumbe muhimu. Shabiki wengine pia wapo wanafuatilia vizuri kinachoendelea. Biashara nazo zipo. Mawasiliano lazima yaendelee pamoja na kufuatilia pambano lenyewe. Wengine wanasikitika, mikono shavuni. Ndio hivyo. Mbeya City 1, Kagera Sugar 3. Mauya kimbilia Mwashiuya. Mwashiuya yuko nje, hawezi kudaka. Anajua kama hawezi kudaka. Hawezi kucheza kwa mkono mpira ule, ambiwa umechezewa madhambi. Hiyo ndio ikawa salama yake. Alikuwepo Misri katika mataifa Afrika. Gongana kidogo pale, Mwashiuya akawa anakimbia kimbilia ili awai mpira kuelekea langoni ambako hakukua na mlinda lango. Ikielekea dakika ya 60 katika theluthi mbili za pambano hile, anajaribu kupenya Muhiru, mfungaji wa goli mojawapo kati ya matatu. Mwashiuya, Mwashiuya 4-1. Godfrey Mwashuya, dakika ya 60 ya mchezo. Ha! Mkwaju maridadi wa kushoto, anakimbilia kwa kocha wake kumpongeza kwa kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo. Mlinda lango Alon Karambo anasikitika. Mangoma Mwashuya, goli safi kabisa, goli la kupigiwa mfano. Jinyoshe kwa mguu wa kushoto, mlinda lango hakuwa na la kufanya, mpira ukaingia ndani ya nyavu. 4-1. Namna hii hata mshahara ukiupokea unakuwa ni haki kabisa. Godfrey Mwashuya. Mabadiliko mengine kwa timu ya Mbeya City, anatoka Baraka Mtafya mlinzi wa kulia, anaingia Kagera Sugar. Kagera Sugar wanafanya mabadiliko. Kagera Sugar wanafanya mabadiliko. Ametoka Seseme, ameingia jezi namba 26 kwa Mbeya City kutoka namba 15. Naam, jezi namba 26 ameingia kwa Mbeya City. Huyo ni Doto Justin au mchovya asali achovi mara moja. Kukumbusha kumbusha zile methali za shule ya msingi kama umezisahau sahau. Dakika 65, Mbeya City 1, Kagera Sugar 4. Nasema ukiwa na siku nzuri na yenyewe inakuwa nzuri kama ilivyo kwa siku mbaya. Mangoma weka katika lango la timu ya Kagera Sugar, weka mpira na kuwa ni rahisi mno kwa mlinda lango Tinoko. Tinoko Mangoma anacheza kila mahali, anazungusha maridadi safi kutafuta sehemu ya kuweka ule mpira sasa. Anaipata nzuri ya kuweka. Jaribu lakini anazuiwa, amezungukwa na wachezaji watatu. Unapenyaje namna hiyo Mwasapili? Sasa kutafuta mbinu nyingine. Angalia jezi nyeupe zilizokuwa zimemzunguka mbili na nyingine, angalia kuondoa ule mpira katika eneo la hatari. Tuo Kagera wakiwa wafungi. Amemchomekea kule Mwasapili, lakini mipango mingi hakuna matunda. Kwa mwenendo huu maisha ya benchi la ufundi la Mbeya City chini ya Juma Mwambusi hakuna shaka yako mashakani. Inapenyezwa tena, Mwashuya atafanya nini? Mwashuya Kapama anasubiri katikati pale, Mwashuya anapiga chenga maridadi, Mwashuya weka mpira ule toka nje. We kijana wewe. Ha. Alikuwa anapenya anavyotaka pale. Bahati nzuri jaribu kupita, apenye wapi? Kuna walinzi watatu wanasubiri kutoa msaada. Iwapo Damas ataweza kupenya, anauchukua Mwashuya, anapiga pasi fupi fupi pale. Mauya sio Mwashuya, kwani Mauya na Isiaka. Angalieni Mwalianzi umecheza madhambi. Peter Mapunda, Doto Justin, Doto ambiwa hakuna madhambi unaanguka anguka. Kwanza alitulia alafu baadaye akapuliza. Doto Justin umechezwa madhambi na Peter Mwalianzi. Ukuta wa mtu watu watatu, weka Mangoma, inakolewa na nahodha Kyaruzi, kimbilia vizuri Mwashuya, tangulizwa mrefu, kimbia sasa kwa mle Muhiru, tena kule Muhiru, weka kule mpira sasa, Kapama! Namna gani Kapama? Yeye mwenyewe anajilaumu, hata haelewi ni kitu gani Kapama. Kazi kubwa iliyofanywa na Muhiru. Kapama akiwa ametulia ndani ya eneo mita 6 kutoka langoni, akajigonga gonga Kapama, Akashindwa kufanya kama alivyofanya mwishoni mwa wiki dhidi ya Tanzania Prisons, mpira ukatoka nje. Mauya, Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi, Mwalyanzi tena, Mwalyanzi, Mauya unagongwa kichwa kule, weka mpira ule, toka nje, kwa ni kona. Cheza maridadi kabisa mlinda lango Aaron Kalambo. Kagera anatafuta goli lingine au mengine, jinsi ilivyogongwa kichwa, Mwashuya gonga kona ile, unaondolewa vizuri na Mangoma, unawekwa mrefu, utazama matunda gani? Namuona Justin kule, jaribu kuingia kule, weka mpira ule, toka nje, goal kick. Harakati kijana aliyefunga goli la Mbeya City Mohamed Mussa wanajaribu kutafuta goli la pili la kwake na la timu yake katika siku hii ya leo. Para Justin yule, Justin anajaribu kupenya, anafanikiwa, ambaye amechezwa madhambi na David Ruhende. Kweli yeye alikuwa anafuatilia mpira lakini Ruhende akawa amecheza mwili wa mtu. Mangoma weka mpira katika lango la timu ya Kagera Sugar. Kichwa kinakuwa akina mpango mzuri sana. Mangoma na Mwalyanzi naambiwa umenyanyua daruga katika kipimo ambacho au kimo kisichotakiwa kwa mujibu wa taratibu. Kagera Sugar anafanya mabadiliko, anatoka Yusuph Mhilu anaingia Musa, weka mrefu, amua kuingia nao, weka mpira ule, toka nje. Kipimo kinakuwa kiko sawa cha Jochota. Hali ni ngumu, jaribu kukimbiza, anajipasia mwenyewe Mwalyanzi. Mwalyanzi Kapama anaisubiri, cheza kule, iwe ni wa kurusha, amua kutoa machezo haraka haraka. Kagera Sugar, dakika zinayoyoma na inavyoelekea Mbeya City wanachoweza kufanya hivi sasa ni kupunguza tu. Chota kwake Mangoma, dakika za mwisho mwisho hizi kupunguza pengine uzito wa matokeo mabaya. Nagonga kichwa kule, kataa maridadi Erick Kyaruzi nahodha, weka Mwasapili, Mwasapili naambiwa kwisha otea. Dakika chache kutoka sasa au sekunde chache. Na kipenga cha mwamuzi Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam kinaashiria kwa mapambano kati ya Mbeya City ya Mbeya wenyeji dhidi ya wageni Kagera Sugar kutoka kule Misenyi mkoani Kagera, ushindi wa magoli 4-1 tena ugenini. Mimi naitwa Florian Kaijage kwa niaba ya wengine wote waliokuleta matangazo haya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa hivi kabla hatujafunga nikupeleke kwake Ahmed Ali ili aweze kuzungumza na makocha.
Yes, Kagera Sugar wakiibuka na ushindi mnono namna hiyo, wakishinda magoli 4-1. Nikwambie tu huu ni ushindi mkubwa kabisa kwenye VPL msimu huu, lakini pia hii ni mechi ambayo imezalisha magoli mengi kweli kweli kwenye VPL msimu huu, lakini pia Mbeya City ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi zaidi kwenye VPL msimu huu. Rekodi nyingi zimeandikwa, na hapa nakwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao wamefanya matukio ya kuvutia kwenye mechi ya leo, tukianza na Mohamed Mussa, yeye ndio mfungaji wa goli pekee la Mbeya City. Atuambie anajisikiaje timu yake kufungwa magoli mengi namna hii?
Cha mwanzo namshukuru Mungu kwa kutujalia wachezaji sote kucheza salama. Kiufupi wachezaji sote tuna huzuni kwa sababu ni matokeo ambayo sio mazuri. Hata kocha naamini hajafurahia matokeo haya. Kiufupi ndo mpira. Mpira ndo matokeo yake. Leo amewini wao, ipo siku na sisi tutashinda. Kiufupi mashabiki wasikate tamaa, waje kwa wingi kuisupport team, bila wao timu hamna.
Kama wanavyosema mashabiki ni mchezaji wa 12. So waje wasikate tamaa, ndio timu yetu Mbeya City.
Baada ya kufunga goli lako la kwanza lile ukawa unalia, hebu tuambie ulikuwa unalia nini?
Kwa kweli mechi hii mwalimu ametaka lazima sisi tushinde. Na kwa sababu tungeshinda ungejiweka sehemu nzuri. Kila kitu Mungu ndo anapanga. Mungu hajajalia kufunga, wachezaji tumepambana kama ulivyoona, mistake ndogo ndogo, bila mistake huwezi kufungwa. Tumefanya mistake ndo tumefungwa. So nashukuru Mungu, mechi ijayo, next match tutapambana.
Next match tutapambana. Huyo ni Mohamed Mussa, mfungaji wa goli pekee katika mchezo huu wa leo. Hassan Mwasapili, mambo vipi bana?
Poa poa, kwema mkuu.
Tuambie mzee, shida ni nini Mbeya City? Mechi ya pili mnapoteza tena nyumbani.
Ni kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama japokuwa tumefungwa. Tunasema ni matokeo katika mchezo wetu kwa sababu una matokeo matatu mpira. Tumekubali tumefungwa, lakini mistake tulizozifanya ni mistake ambazo hazikustahili kazi kuzifanya katika mchezo. Takiwa mwalimu nadhani ameshaziona mistake hizi hapa. Mchezo unaokuja nadhani ameshaziona, atazifanyia kazi na sisi wenyewe wachezaji tutazipokea vizuri, tutafanikisha mchezo unaokuja.
Lakini wewe ukiwa kama mchezaji mkongwe ndani ya Mbeya City, unadhani mnakwama wapi? Mlianza vizuri ligi licha ya mkushinda, lakini mlikuwa mkipata sare. Sasa hivi naona kama mna drop hivi. Wiki iliyopita mmefungwa, leo tena mnafungwa tena kwa idadi kubwa ya magoli. Shida ni nini unadhani Mwasapili?
Ni kweli tumefungwa mechi mbili mfululizo, tulikuwa tumeanza vizuri japokuwa sio kwa ushindi. Lakini nadhani ni changamoto tu ya mpira kwa sababu ni kweli lazima ufungwe katika mchezo, lazima ukubali kufungwa. Kwa hiyo tumefungwa michezo yote miwili, nadhani tumejisikia vibaya na sisi hatujafurahi kabisa. Nadhani mechi bado zinaendelea japokuwa unachokipata ndio hicho takiwa kitumie, lakini tutajitahidi tutafanya vizuri mechi zinazokuja.
Asante sana. Huyo ni Hassan Mwasapili anasema mechi bado zinaendelea. Erick Kyaruzi Mopa msimu uliopita akiitumikia Mbeya City akarejea nyumbani kwa maana Kagera Sugar, na leo akiiongoza timu yake Kagera Sugar wanapata ushindi wa magoli 4, yeye akifunga goli la kwanza. Baada ya kufunga ukaomba msamaha, ulikuwa na maana gani?
Nilikuwa sina maana mbaya na niliomba sana nifunge kwa sababu ni timu nilipotoka na Mwenyezi Mungu akanijalia nimeweza kufunga, na nimeomba msamaha mashabiki kwa sababu naamini nimeondoka kwenye timu hii nikiwa sijagombana na mtu na ni timu moja wapo nayoipenda, ndio maana nimefunga nikaomba msamaha kwa sababu huu ni mpira. Leo niko hapa, kesho naweza nikaa sehemu nyingine.
Lakini kwa nini mnashinda ugenini tu Kagera Sugar? Mechi nne zote ambazo mmeshinda zote ni ugenini. Mnakuwa na nini mnapokuwa ugenini?
Ni mpira, alafu unajua timu ukiwa ugenini unacheza kwa kujituma sana kwa sababu unajua mechi inakuwa ngumu sana. Ndio maana tunafika hatua tunapambana kwa sababu unajua timu ipo nyumbani, mpira una mambo mengi timu ikiwa nyumbani, na maana tunakuja tumejiandaa kupambana. Mungu atujalie tutapata ushindi.
Najua wewe ni mchezaji wa Kagera Sugar, lakini kwa mwenendo wa Mbeya City naamini unaumia nao.
Kweli naumia nao, lakini ni matokeo, mpira uko hivyo. Naamini ligi bado wamefanya vibaya sasa hivi, lakini bado tunaendelea, mwalimu yupo na sidhani kama ni wabaya zaidi, lakini ni matokeo ndio yanakuwa hivi, lakini wakijipanga naamini tabadilika na watapata ushindi.
Kwa nini ikiwa wanapoenda unakuwa nahodha?
Ili siwezi kulisemea kwa sababu ni matakwa tu ya mwalimu mwenyewe. Ndio maana sio kama
Ulikuwaga kiranja labda shuleni?
nilikuwa sikatai.
Bwana huyo ni Erick Kyaruzi Mopa, mfungaji wa goli la kwanza kwenye mchezo wa leo. Frank Ikobela mechi sita, anashinda goli lake la kwanza leo hii akiwa mshambuliaji. Wakati anaingia hapa nikamwambia Frank na kuhesabia tu unacheza mechi sita pasi na goli, akanambia leo nafunga, na kweli amefunga, lakini kufunga kwake sio issue kwa sababu hiyo ndio kazi yake kama mshambuliaji, ameifunga timu yake ya zamani kwa maana Mbeya City, na yeye pia hakushangilia. Umefunga kwa ubora wako ama kwa udhaifu wa safu ya ulinzi ya Mbeya City?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba nimefunga kwa ubora wangu. Nimefunga kwa ubora wangu. Mabeki mistake huwa zipo na mabeki wanakosea ili sisi tupate nafasi ya kuweza kufunga kama striker. Yeah.
Kwa kufunga huku goli lako la kwanza, maanake ni kwamba unafungua sasa daftari lako la magoli kama mshambuliaji wa Kagera Sugar.
Na mimi ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwepo sana katika akili yangu na nilikuwa naamini kwa siku ya leo lazima nifunge. Nilikuwa naamini hicho, kwa siku ya leo lazima nifunge kwa sababu mechi ambao wamecheza Mbeya City na Biashara nimeiangalia kwa makini sana na niliona mabeki wao kidogo sio Active sana. Na mimi ndo nimeweza kutumia udhaifu wao ule ule kutokana na kila ambacho nimeweza kukiangalia kwa mechi ambayo wamecheza na Biashara. Yeah.
Kwa hiyo ukatumia udhaifu wao, umewaadhibu leo.
Nimetumia udhaifu wao kuadhibu siku njema ya leo. Na mimi ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kwamba kwangu kilikuwa kina muda mrefu. Maana mpaka leo mechi ya sita na Mwenyezi Mungu kanijalia nimeweza kufunga.
Asante sana. Huyo ni mshambuliaji wa Kagera Sugar akifunga goli lake la kwanza leo hii, Frank Ikobela, msimu uliopita akitumikia Mbeya City, na baada ya kufunga kwa heshima ile ya Mbeya City, basi na yeye pia hakushangilia. Kimsingi ni kwamba Mbeya City amekufa goli 4-1 na hali ni mbaya kweli kweli kwa kocha wa Mbeya City. Pressure inazidi kwa kubwa kwa upande wake, hali imekuwa ni ngumu, lakini mashabiki wa Mbeya City wanapaswa kuwa watulivu kwa sababu ligi bado ni mbichi. Mimi naitwa Ahmed Ali na muda huu moja kwa moja narejea kwake Rehema Kaijage kwa ajili ya kutamatisha matangazo haya.
Asante sana Ahmed Ali kwa kazi nzuri pale pembezoni kabisa mwa uwanja, pambano likiwa limemalizika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, kati ya Mbeya City na Kagera Sugar. Ushindi mkubwa kabisa, magoli mengi zaidi msimu huu, na Mbeya City ikiwa imefungwa magoli mengi zaidi. Itabidi kujitahidi sana kujinusuru na harakati za kushuka daraja au maswaibu ya kushuka daraja kama wanahitaji kubakia katika ligi hii. Mimi ni Florian Kaijage kwa niaba ya kikosi kazi kizima na Ahmed Ali kutoka hapa uwanja wa Sokoine Mbeya. Mbeya City 1, Kagera Sugar 4. Jioni njema.